Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ardi. Naam, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo tuje katika elimu mbalimbali ya kuanza kufundishana mengi zaidi na mazuri yanayopatikana katika elimu mbalimbali ya tiba. Lakini alhamdulillah leo tutakuja kuanza nao bismillahir rahmanir rahim, ufafanuzi wa kina. Tumefundisha sana, lakini sasa tunaanza ufafanuzi wa kina katika hii bismillahi. Tutakuja suratul Fatiha, suratul Nas, suratul Ikhlas mpaka tukamaliza juzu amma inshallah, lakini tutakwenda kumalizia mpaka na sura nyingine. Lakini fahamu hii ni Nadua Online TV inshallah. Ndugu zangu, niwaambieni hizi elimu unaweza kujipatia kwa vitabu vyangu, lakini na vile vile kwa swali, ushauri pamoja na kujiunga katika grupu langu utakwenda kufaidika mengi sana. Mimi ni Mwalimu Ibuka na hii ni Nadua Online TV. Sasa ndugu zangu, bismillahir rahmanir rahim. Alamu anna hadhihi albayti kad nadhara ala misli marra basmalati sharifa wa kad akram akthiru ulamaha min dakhil khasiha. So sawa Hii bismillahir rahmanir rahim ni kwanza ni tukufu mno, lakini wakad akthiru ulamaha min dhakariha, yani wanawachuoni wengi sana wamekuwa wakiitamka au wakiwa wanaisoma. So sawa khawasi zake ama zile faida zake. Lakini man akthara min dhakariha, min dhikriha, yule mwenye kukithirisha kuitamka, razakallahu haiba inda alalimi wal halwa wasafal, Allah anamjalia huyu mwenye kutaja kupenda kuitamka sana au kuisoma bismillahir rahmanir rahim, mapenzi, elimu na faida nyingine. Ndio maana hata kama wewe, sisi tumefundishwa jambo lako lolote unalofanya basi soma bismillah, hilo linakwenda kufaulu, kwa sababu unalolifanya umelifanya pale kwa kuomba usaidizi kwa Mwenyezi Mungu. Leo mtu unashangaa anaweza hadi akala akashindwa kutamka bismillah, lakini anavaa nguo yake anashindwa kusoma bismillah, anaosha vyombo vyake anashindwa kusoma bismillah. Kumbe unahitajika uisome hiyo bismillah kwa kila sehemu unapoitaka, lakini vile vile uisome kama dua popote unapokuona hii una jambo unaweza kuisoma. Sasa unaweza ukaisoma. Waman kataba mihata marra wa hamala razqa hibatul fil qulubi, rawahu inda Abdullah ibn Amr bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala man kataba lahu hajat, man kanat lahu hajatu ila Allah ta'ala falyasam arba'a wal khamis wal jumaa, fa idha kana yawm al-jumaa aghsala dhaba ila jama'a wa tasaddaqa bi shay'in, fa idha salla al-jumaa qala ba'daha allahumma inni nas'aluka bi ismi ar-rahman ar-rahim Allahu la ilaha wala hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum alladhi anta lahu wajhu wa khasma lahu al-aswati wa daraja al-qurubi min khashyati nas'aluka an tusalli wa tusallimu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa aqdha hajati wa ya kadha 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 mpaka kule tunapofikia. Hii dua tumeambiwa mwenye huyo Abdullah ibn Umar, Allah amrehemu sana, kwamba yeye amesema atakaye kuwa na tatizo au na haja au shida yoyote kwenye maisha yake, basi afunge siku ya Jumatano, afunge siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Ikifika siku ya Ijumaa atoke, aoge kwanza vizuri, ajipambe vizuri na manukato mazuri kama anayo, alafu wadhhaba ila jamiu, aende kwenye senta huko au majiani au sehemu yoyote ile ya mikusanyiko. Watasadaka bishaiin, atoe sadaka kwa chochote. Unaweza kutoa sadaka pesa, toa. Unaweza kutoa sadaka labda nguvu, unaweza kutoa sadaka yako ya elimu, hata kafanya mawaidha, ukatoa sadaka ya nguo, ukatoa sadaka ya chakula na vitu vingine unavyokijua hiki kinakuwa sadaka. Basi anatakiwa mtu huyo aende akaitoe sadaka. Baada ya hapo ataswali Ijumaa. Baada ya kuswali Ijumaa aseme Allahumma inni nasaluka bismika arrahmani rahim. Sema Allahumma inni as'aluka bismika arrahmani rahim, kisha ataisoma ayati kursiyu yote. Akishasoma ayati kursiyu atakuja kuongeza na haya maneno ila biidhini ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ukifika hapo wa ma khalfahum usimalizie, utasema alladhi anta lahu wajuhu wa khash'ata lahu aswati wa wajati qulubi min khashyatihi as'aluka an tusalli wa tasallimu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qadajati. Ukisema hivyo unaweza pale ukaomba haja yako yoyote unavyokusudia. Lakini ndugu zangu, hapa unaweza ukasema mimi na kunadaiwa. Hapa unaweza ukasema mimi ya Rabbi nataka nipate kazi. Hapo unasema mimi Mwenyezi Mungu nimekumbwa na watu wengi ninaowadai wanikumbuki, au nimekosa usaidizi kwa ndugu, jamaa, marafiki na wengine ambao wewe mwenyewe unaotaka wakusaidie. Kwa hiyo nikikwambia hii ni dua ambayo unaweza ukaifanya au ukaitumia kwenye kuomba jambo lako lolote. Sasa hilo linawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini waman kataba mi'ata marra wa hamala warasaka hibatu fil qulub. Ukiandika hii 100, iandike, lakini unashauriwa uandike kwa zafarani, mafuta ya miski pamoja na maji ya waridi, au iandike vizuri kwa zafarani kisha ipake mafuta ya miski kidogo na maji ya waridi. So sawa, nyunyizia kidogo tu, alafu ifukize vizuri, iweke, uwe unatembea nao labda kwenye wallet au kwenye kitu chako chochote ambacho unajua hicho hautakitupa, basi Allah atakuruzuku kukubalika. Unalo ulisema watu walisikie. Kama wewe uko ndani ya kazi, majukumu zako unaona huwaelewi, upo kwenye sahala mbalimbali, labda kwenye madini wanataka wanaenda wanafanikiwa, wewe hujui wapi upite, basi Allah akikujalia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iandike hii kuwa nayo, utakwenda kunishukuru sana. Lakini jamani, ufafanuzi wa kina tuweze kwenda mbio sana sana, lakini kwa kumalizia ndugu zangu, hii Bismillahir Rahmanir Rahim ndani yake ina manufaa makubwa sana sana. Kwa yule mwenye kuhitaji uradi, basi ajilazimishe kuwa na Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini kwa yule ambaye anahitaji kujua hii bismillah, mpaka manabii wote unaojua wewe wamepewa. Ukiangalia Nabii Suleiman tena kataja mpaka katika sura Naml, wa inna bi Suleiman wa inna bismillahir rahmanir rahim, inna bi Suleiman wa inna bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo tunazungumza kitu kikubwa ambacho silaha ya manabii. So sawa, tunazungumzia silaha ya manabii, lakini ni dua ambayo unaweza ukafanya jambo lako lolote. Kwa mimi nikutakieni masomo mema, lakini tusikose ufafanuzi wa kina wa Bismillahir Rahmanir Rahim sehemu ya pili, lakini usikose na vitabu vya Mwalimu Libuka. Ukiangalia hapo.